Hii kwanza Paul Mkai, nashukuru kwamba umenipigia simu kwenye kipindi chako. Hapa ninapozungumza na wewe sasa hivi tunapata kikombe cha kahawa na mwalimu Didier Gomes da Rosa, na anapata kapuchino yake vizuri, katulia, hakuna pressure yoyote. Jambo la msingi kuwaambia wasikilizaji kipindi chako ni kwamba katika mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika inayokuja ya kwanza, katika benchi letu la ufundi Didier Gomes da Rosa atakaa katika benchi la ufundi bila tatizo lolote.
Atakaje na Kafu ametoa orodha ya makocha ambao wanakidhi vigezo, yeye hakidhi vigezo. Kamwaga, mbona kama unapindisha pindisha hapo?
Kwanza ngoja nikuweke vizuri Paul. Unajua mpaka mwaka jana makocha leseni ya ile ya UEFA A na CAF A zote zilikuwa zina kiwango kimoja. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote. Mwaka huu ndio imekuja hii ambayo wanalinganisha CAF A na UEFA Pro, sio tena na UEFA A ambayo Didier Gomes anayo. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua mpaka wakati tunapozungumza na wewe hii kitu kwamba kipo. Na kama ninavyokuambia kila siku Paul, unasisitiza kwamba katika Tanzania hakuna timu ambayo inaifahamu CAF na taratibu zake na majukumu yake na sheria zake zinazoziweka kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajua, na ndio maana kuhakikishia sasa hivi kwamba katika mechi yetu inayokuja ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Didier Gomes atakaa katika benchi. Tulishajiandaa na hii kitu tunaijua na hakuna jambo la wasiwasi. Tutafanyaje fanyaje Paul? Subiri Januari tutakapomuona Gomez amekaa katika benchi na maelezo yatakuwa kwa clear. Lakini kwa sasa kupitia Wasafi Radio na kwa kutumia Wasafi Radio kwa wanasimba wote wanaosikiliza dunia nzima, ni kwamba hili jambo ni dogo sana. Tulishaliona, tulishalijua, hakuna surprise yoyote. Ndio maana mwalimu hapa anapiga kapuchino yake vizuri. Tunajiandaa kwenda kwenye mazoezi, hakuna tatizo. Gomez atakuwa katika benchi.
Kwa hiyo alikuwa anasoma kimya kimya, si ndio hivyo? Manake umesema hapo taratibu zote mlikuwa mnazijua.
Kila kitu Simba nakijua, hakuna kitu kipya hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani kwa sababu watu wengine ndio kwanza hapo pengine wamelijua baada ya hiyo taarifa ya CAF, lakini Simba ilikuwa inajua kila kitu na ilishajua nini ambacho kitakifanya kuhakikisha kwamba Gomez anakuwa katika benchi katika mechi yetu inayokuja Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania kwa sasa, wekundu wa Msimbazi Simba, anasema Didier Gomes da Rosa atakaa katika benchi la klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa pamoja na jina la kocha huyo kuwa katika orodha ya makocha 11 ambao wanatajwa kukosa sifa za kukaa katika eneo hilo. Na ulipitia Ambangile ile taarifa kutoka CAF, si ndio?
Yeah.
CAF wao wanataka nini?
CAF anataka head coach, kocha mkuu awe na kati ya hivi viwili, either ni leseni ya UEFA Pro au CAF A, hivyo vitu viwili. Yes, kwa hiyo ukiwa na CAF A sasa ndio maana kuna O, kuna baada ya, yani sio kwamba UEFA Pro na CAF A ni kimoja hapo, CAF license A ama UEFA Pro. Didi ana UEFA license A. Kwa hiyo ana Pro kwa sababu wamesema kwa makocha ambao wanatoka Ulaya inabidi wawe na UEFA Pro. Kama una UEFA Pro manake ukisoma huku sasa kwa CAF utapewa itaitwa CAF license A. Kwa hiyo Didi ana UEFA A, ana UEFA Pro.
Na Kamwaga amewatoa hofu mashabiki wa Simba na ikionekana kama vile Gomez anayo. Sasa maswali ni kwamba kama anayo, kwa nini haijasoma kule katika shirikisho la kandanda barani Afrika CAF?
Unajua hapo kama umsikiza vizuri Kamwaga hajasema kama anayo. Maana yake ni kitu ambacho amejiandaa nacho kwa mantiki ya kwamba kutoka kwenye chanzo cha habari ambacho ni cha uhakika na kiamini sana ni kwamba Simba taarifa hiyo alishakuwa wako nayo na Gomez tayari alishakuwa anafanya mpango wa kumpatia mafunzo ambayo atakuwa anafanya mafunzo hayo online. Kwa hiyo possibility ni kwamba inawezekana kwa wakati huu bado hajahitimu. Ndio maana CAF anatoa taarifa ya kwamba hajakidhi hivyo vigezo kwa sasa, ni kwa sababu bado hajahitimu, lakini pengine mpaka kwa wakati ambao utakuwa unafikia kwa Simba kucheza michuano ya kimataifa Atakuwa ameshahitimu pengine na leseni hiyo atakuwa ako nayo.
Anaendelea.
Na ndio maana namsikia Kamwaga anasema sio jambo geni kwao, walishakuwa na taarifa hiyo, kwa sababu ni mpango ambao ulikuwepo kuanzia msimu uliopita. Makocha wa Gor Mahia na Platinum walitolewa kama unakumbuka msimu uliopita kutokana na vigezo kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Simba alishajiandaa navyo. Kwa hiyo wanajua nini ambacho wanakifanya. Na ndio maana umemsikia Kamwaga anaeleza kabisa specifically itakapofikia January. Hajakwambia hapa katikati, itakapofikia January.
Januari.
Kwa hiyo huenda ikawa atakuwa amehitimu.
Na Simba mechi yao, mechi ambayo itakuwa inafuata mashindano katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wanashuka uwanjani kuanzia.
Itakuwa kati ya Oktoba 10 mpaka 15 hivi.
Kwa hiyo huenda katika mechi hizi sasa pengine katikati hapa asiwepo.
Yeah, labda
Yeah, hata by then.
Asiwepo, ndio maana ametupeleka mpaka Januari.
Januari, yeah.
Kwa hiyo lakini ukiangalia pia hata mwalimu Suleiman Matola pia katika vile vigezo ambavyo vinahitajika ni kama naye hana. Kwa mwalimu msaidizi.
Wewe kwa msaidizi ni lesson B, na nafikiri kipindi hiki Matola alikuwa anasoma.
Ndio Matola alienda kusoma B.
Sasa sijui kama tayari alishakuwa certified, alipata hicho cheti au vipi. I don't know, nilikuwa najaribu kufanya follow up kuuliza hata kwa shirikisho kule kwamba tayari walishahitimu na wakapata vyeti ama ni bado. Kwa hiyo sijui, siwezi kulitolea comment kwa sababu sijapata. Nilikuwa nauliza tangu jana usiku na asubuhi bado sijapata response, kwa sababu tulimuona anasoma kabla ya mechi ya FA finale, tuliona TFF waliposti picha kwamba kulikuwa makocha na Matola mmoja wapo.
Kulikuwa kuna kozi
Ilikuwa ni kozi ya
Kozi ambayo anaendesha Morogoro, eh?
Ya, ilikuwa
Dodoma, ilikuwa Dodoma ya
Dodoma, yeah.
Dodoma, yes.
Yeah.
Kwa hiyo kama alishahitimu, kwa sababu wanasema msaidizi anatakiwa awe na leseni B.
wiki mbili.
SNB ambaye ile kuipata unasomea kwa muda gani?
Ya CAF. Sijui kwa kweli.
Kuna iko moja niliona kwamba ili kuipata leseni ile inabidi mtu apige kama miaka miwili hivi. No.
Hiyo UEFA Pro.
Hiyo ni UEFA Pro ambayo unapiga miaka miwili,
Yeah. Simona hapa Mkai kwa sema kozi iliendeshwa kwa muda gani? Wiki mbili?
Wiki
wiki mbili.
Yeah, zinakuwaga kozi fupi fupi mara nyingi.
mbili ndio.
Lakini hii itoshe kuwaambia makocha wa timu zetu wasome,
Elimu hiyo ni muhimu sana, ndio maana hizi.
wajiendeleze.